Ni namna gani utaweza kuwafanya vifaranga wako wawe wakubwa zaidi na kwa muda mfupi kabisa.
Ninakukaribisha hapa HATIKUKU katika channel yako inayokuletea mfululizo wa vipindi vya ufugaji wa kuku. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel hii, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu pindi unapokuwa mtandaoni.
Karibu sana ndugu mtazamaji katika chaneli yako pendwa, chaneli ya ufugaji wa kuku. Leo hii HATIKUKU tunakuletea elimu ni namna gani utaweza kuwafanya vifaranga wako wawe wakubwa zaidi na kwa muda mfupi kabisa. Taratibu ambazo zitakazokufanya uweze kuwafanya vifaranga wawe wakubwa ni kwamba unatakiwa kwanza kabisa, kifaranga anapokuwa mdogo, anapoingia bandani kwako, basi uhakikishe chumba chako cha uleaji au builder yako ina joto la kutosha, iwe ina joto la kutosha kabisa. Chumba chako kisipungue nyuzi joto 37, kisipungue nyuzi joto 37, kiwe ni zaidi ya nyuzi joto 37. Hapa lengo ni nini? Kifaranga anahitaji joto la kutosha ili aweze kukua. Pindi tu unapokuwa joto halitoshi, basi ujiandae ya kwamba kifaranga ni lazima adumae, kifaranga ni lazima afe, kifaranga lazima wajikunyate na wadhoofike kwa sababu joto halitoshelezi. Tunaelewa kwamba ndege yoyote na nyuzi joto 40. Kama ni hivyo basi, kama chumba kina nyuzi joto 25 30 na yeye ana nyuzi joto 40, basi yeye ndo atakuwa anatakiwa apashe chumba joto, yani joto lake litakuwa linafyonzwa na chumba. Ni kitu ambacho hakihitajiki. Kama chumba chako kitakuwa kina nyuzi joto 38, 7, 40, basi mwili wake utakuwa unajitosheleza na chumba nje kinajitosheleza. Kwa hiyo hapo atakuwa vizuri kabisa. Je, anakuwaje mkubwa? Unatakiwa chakula chake muda wote kiwe ni chakula chenye virutubisho tosha, kiwe ni chakula ambacho hakina uchafu wa aina yoyote, hakijavunda, hakina unyevunyevu. Chakula kiwe ni kikavu na kiwe chakula ambacho hakipo katika mfumo wa vumbi. Nikisema vumbi namaanisha kifaranga hahitaji vumbi. Akila chakula chenye vumbi kali kinamletea matatizo ya mafua, mwisho wa siku atakufa. Kwa hiyo kifaranga anahitaji chakula ambacho kipo vizuri kabisa, kisafi, sawa. Ikiwezekana unaweza ukampatia chakula ambacho kipo katika mfumo wa pellets. Nikisema pellets namaanisha kwamba kuna vyakula ambavyo vipo katika muundo wa chenga chenga. Kile kitakuwa ni vizuri kabisa kwa sababu hakina vumbi. Sawa. Kwa hiyo inabidi chumba chake kiwe na joto la kutosha, pia chakula kisichokuwa na vumbi. Pia chakula kinatakiwa kiwe kipo cha kutosha muda wote bandani, pindi tu akiwa kifaranga. Kwa hiyo anapokuwa na chakula cha kutosha muda wote, ana maji safi kabisa muda wote, ana vyombo visafi, chumba ni kisafi, hakina upepo mkali, hakina vumbi, joto la kutosha, basi kifaranga wako atakuwa haraka na atakuwa na afya nzuri kabisa. Kingine, unatakiwa kifaranga wako ndani ya siku 5 za mwanzo umchanganyie antibiotics ambazo zinasaidia kukausha kitovu, na pia uweze kumchanganyia na vitamin. Lengo ni kwamba umpe madini, vitamini vya kutosha mwilini na huku ukiwa unamkausha kitovu. Baada ya siku 5 za awali basi inatosha. Mfano wa dawa hizo kuna OTC, sawa, ni moja ya dawa ambayo unaweza ukaitumia kama kesi ya kukausha vitovu na zinginezo. Baada ya hapo kuku wako basi anatakiwa tayari kashatoka kwenye ufaranga, anakuja hatua ya kati, ambayo hatua hii hatumlishi starter, tunampa chakula kinachoitwa grower. Pia tunampa chakula kulingana na umri wake, anapewa chakula kulingana na umri kwa vipimo husika. Ndugu mfugaji, Tunatakiwa tufuate taratibu za ufugaji kama ninavyoshauri mara kwa mara kwenye vipindi vingi, ili tuweze kufanya vizuri na kufanikiwa katika swala zima la ufugaji wa kuku. Hakikisha kuku wako ana chakula cha kutosha kulingana na umri wake, ili uweze kufanikiwa na uweze kufanya vizuri katika ufugaji. Kuna wengine wanashauri uweze kumlisha kuku milo mitatu, kuna wengine milo miwili, wengine wanakuambia mlo mmoja. Ninategemea nawe jinsi gani kuku wako umeamua kuwapangia mlo wao. Ndugu mfugaji, tunaomba usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili vipindi vyetu vinapokuwa vipo mtandaoni unakuwa ni wa kwanza kuvipata. HATIKUKU, HATIKUKU, hakika tupo pamoja.